Kwa majina naitwa Jacob Meja Mollel, ni diwani wa kata ya Baraa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya jiji la Arusha. Tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025 nilifanya ziara na kamati yangu ya mipango miji kutembelea miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Tulianza ziara asubuhi majira ya saa 5 na tumetembelea maeneo mbalimbali ikiwepo Sekei, tulitembelea kuona nyumba ya mwalimu 2 in 1, lakini baadaye tulitembelea kata ya Moshono, ofisi ya afisa mtendaji wa kata ambayo ipo katika eneo hatarishi. Nikisema eneo hatarishi, ofisi hiyo ipo karibu na tindiga kubwa ambayo kila mara mvua ikinyesha maji yanajaa mpaka yanaingia kwenye vyumba vya ofisi. Lakini pia tulitembelea kata ya Lemara kwa ajili ya kuangalia baadhi ya wananchi ambao wamekuwa sio waaminifu, ambao wamekuwa kwa kweli wanamega maeneo ya wazi ya umma. Halikadhalika tulienda Themi, kesi ya Themi inafanana na ile ile ya kata ya Lemara. Lakini baadaye tulienda kata ya Osunyai, ambao pale kata ya Osunyai kuna barabara ambayo kwa kweli inaelekea kukatika, inaendelea kukatika. Barabara hiyo ipo pembezoni mwa mto na ambayo maji ya mvua yamekuwa mengi na sasa yanaenda kukata barabara hiyo. Mbaya zaidi, barabara hiyo ipo karibu na makazi ya wananchi. Kwa hiyo ikishakata barabara hiyo, wananchi wanaweza wakapata madhara makubwa hata ya kupoteza maisha na kupoteza mali. Lakini pia tumetembelea barabara ya lami ya Tekniko kwa maana ya TCA ambayo ipo kata ya Levolosi, na mwishoni kabisa tumetembelea jengo la utawala la halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Yote ya yote tumepita maeneo yote, lakini tumeona ufanisi mzuri wa kazi unaendelea. Nikianza na Sekei, kwa kweli Sekei tumefika, tumeridhishwa sana na kazi ya ujenzi ya nyumba ya mwalimu ya 2 in 1 inayojengwa pale kata ya Sekei, na mkandarasi na mwalimu mkuu wa shule hiyo walituhakikishia kwamba watamaliza kazi hiyo kabla ya tarehe 14 mwezi wa tatu ambao ndio mwisho wa mkataba wao. Sasa wao wamesema kwamba watamaliza kazi hiyo kabla ya kufika tarehe hizo ambazo ndio mkataba ameingia na halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa mkuu wa shule pale ya Sekei, lakini pale pia na mkandarasi na site engineer pamoja na engineer wa jiji wahakikishe kwamba wanatembelea eneo hilo mara kwa mara, ili pia kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba mkandarasi ameahidi kwamba atamaliza kazi hiyo kwa wakati, lakini pia kazi hiyo ijengwe kwa viwango vya hali ya juu. Lakini pia Moshono, tumefika Moshono pale, ni kwa kweli ofisi ile ya mtendaji ipo katika mazingira hatarishi sana, kwani pembezoni kuna tindiga pale. Kwa hiyo tumefika pale na tulitoa ushauri kwa serikali. Kwa kweli tumetoa ushauri kwa serikali kwa maana ya halmashauri ya jiji la Arusha ambaye inaongozwa na mstahiki meya Maximilian, lakini pia na mkurugenzi wetu, ili waone kwamba ni kwa namna gani wanaweza wakatafuta fedha kwa ajili ya kuhamisha ofisi hiyo eneo hilo na kujenga eneo lingine, lakini pia eneo hilo la ofisi ya mtendaji wa kata na eneo lote ambalo linatuama maji mengi ya tindiga, basi lifanyiwe matumizi mengine ambayo yataiongezea halmashauri yetu ya jiji la Arusha mapato. Lakini pia tumetembelea eneo la Lemara, eneo la Lemara na Themi. Kwa kweli tumetembelea eneo hilo, tumekuta maeneo ya umma yamemegwa, tumekuta maeneo ya umma yamemegwa, wananchi wamejimilikisha maeneo ya umma. Kuna mwananchi mmoja ameweka fence, ameotesha migomba kabisa katika eneo la umma ambalo ni mali ya halmashauri. Lakini pia tumepita eneo ambalo kuna wananchi wamenunua viwanja wameshindwa kuvijenga kwa sababu wako watu kwa makusudi kabisa wamefunga barabara kwa kuotesha migomba, na wale watu maeneo yao ambao wanamiliki halali ni maeneo ambayo wana hati miliki. Kwa hiyo wametoka kwenye mipaka yao ya hati miliki wakaja kuotesha migomba katika maeneo ya barabara. Hilo tumeona na tumetoka pale tukiwa tumetoa wito kwa maafisa ardhi, maafisa wetu wa ardhi wa jiji la Arusha waende katika maeneo hayo kesho tarehe 21 wakahakikishe kwanza kwamba pale Ule bwana alivyoweka uzio wake na akaotesha migomba, akaangalia uhalali wa yeye kufanya kazi hiyo katika eneo hilo, na kama ana nyaraka zozote zilizompa haki azikusanye na azilete halmashauri ili tuje tufanye zihakikiwe. Lakini pia kama ana dokumenti yoyote, hiyo fensi iondolewe na eneo hilo litumike kwa matumizi mahususi ya serikali. Pale Lemara kuna wenye viti wa mitaa hawana ofisi. Lile eneo linafaa kuweka ofisi ya serikali ya mtaa, na matokeo yake watendaji wetu wakafanya kazi kwa weledi, kwa sababu wanafanya kazi wakiwa na ofisi za kufanyia kazi. Kwa hiyo tumetoa wito pia, tumetoa wito kwa afisa ardhi kesho aende tarehe 21. Kesi ya Lemara na kesi ya Themi inafanana. Wako watu wamejimilikisha maeneo ya umma kata ya Themi, eneo la umma lenye ukubwa wa zaidi ya nusu eka. Eneo hilo limemilikiwa na watu wameweka fensi ya majani na sasa wanataka kuanza kulitumia kwa matumizi yao binafsi. Hali kadhalika nimetoa wito kwa afisa ardhi kesho tarehe 21 ahakikishe kwamba ameenda Lemara, lakini pia ameenda kata ya Themi. Maeneo yote ya serikali yasivamiwe na wananchi, maeneo yote ya serikali yalindwe ili tuweze kuyafanyia matumizi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kama zamani wazee wetu wasingelinda maeneo ya wazi, leo hii tusingekuwa na maeneo ambayo tungejenga shule, tungejenga zahanati na huduma zingine nyingi za kijamii ambazo zinawanufaisha watoto wetu na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu wa kulinda maeneo ya wazi ya jiji la Arusha ili yasivamiwe. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa maafisa ardhi wa jiji la Arusha kwamba maeneo yote ya umma ambayo hayajapimwa, naomba maeneo yale yote yakapimwe, kwa sababu hapa ndani ya jiji tuna wataalamu ambao tumewaajiri sisi na wanalipwa mishahara na kodi za wananchi. Hawana sababu ya kukaa hapa halmashauri maeneo ya umma yakazidi kupotea bila sababu. Wakafanya shughuli yao ya kuhakikisha kwamba maeneo yote ya wazi yakapimwe, na sio Lemara tu na Themi, maeneo mengi ya wazi ndani ya jiji la Arusha hayajapimwa. Kwa hiyo wakimbie wakapime, ili pia kuondoa urahisi wa wananchi kuvamia eneo hilo, maeneo hayo na kujimilikisha. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwao wakapima maeneo hayo. Lakini pia tumetembelea barabara ya ile TCA, ambayo TCA mkandarasi ule ni anaitwa Jensha Mchina, ambaye anajenga barabara TCA, Levolosi, CCM, Kaloleni to Benson. Gharama ya mradi huo wa barabara, ndugu mwandishi wa habari, inaigharimu serikali shilingi bilioni 2.7. Bilioni 2.7, na miradi hiyo inaendelea. Mkandarasi uko site na shughuli hiyo kwa sasa imeshafanyika kwa 79%. Na kiwango ambacho mkandarasi yule ameshalipwa hadi leo ni milioni 930 na ameshafika 79%. Kwa maana hiyo mkandarasi yule yuko vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza mkandarasi huyo, anafanya kazi vizuri. Kama amefika 79% na ile ambayo ameshalipwa kati ya bilioni 2.7 ameshalipwa milioni 930, ina maana kwamba kwa kweli kazi inafanyika kwa kukimbizwa. Ningeomba kuendelea kutoa wito kwa mkandarasi huyo aendelee kufanya kazi hiyo kwa haraka, lakini kwa viwango vinavyokubalika, akizingatia value for money. Na ningependa kutoa wito kwa wakandarasi wengine wote ambao wanafanya kazi ndani ya jiji la Arusha kwamba wajitahidi sana waige mfano wa mkandarasi huyu, kwani anafanya kazi vizuri na kwa kweli yuko mbali kidogo. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, tumetembelea maeneo yale yote, na nichukue nafasi hii binafsi kabisa kwa dhati ya moyo wangu kumshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Arusha pamoja na mkurugenzi Bwana Kayombo kwa namna ambavyo wanafanya kazi, wanasimamia, wanatuongoza ndani ya jiji la Arusha. Nimshukuru sana na kuwapongeza. Lakini pia meya na mkurugenzi bila madiwani hawajakamilika. Meya amefanya vizuri sana na mkurugenzi kwa ajili ya kupata ushirikiano mkubwa sana kwa waheshimiwa madiwani wetu wa jiji la Arusha. Niombe pia kutumia fursa hii kuwapongeza kwamba wanafanya kazi vizuri kwa kweli. Kwa mshikamano huu halmashauri yetu itasonga mbele. Mwisho wa ziara yetu tulitembelea jengo la utawala la halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Tumefika katika eneo la jengo hilo, tumepokelewa vizuri, tumewakuta mafundi, mhandisi mshauri yuko site, kazi inafanywa. Miaka ya nyuma, siku za nyuma kidogo, jengo hilo lilitaka kutuletea aibu, lakini Mungu ametujalia, tumerudi nyuma tukajipanga upya, na ndio maana unaona kwamba jengo hili sasa linajengwa kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa sana wa hali ya juu. Kila siku ukifika pale kazi inafanyika, kila siku ukifika pale kuna mabadiliko makubwa. Nini maana yake? Ukiona kazi inafanyika vizuri pale, ujue kwamba meya na timu yake ya madiwani na mkurugenzi na timu ya wataalamu tunafanya kazi kwa umoja, na ndio maana tunafikia mafanikio makubwa kama yale ambayo umeyaona kwenye jengo letu la utawala. Ni matumaini yangu pia kwamba kabla hatujaondoka, kabla kipindi chetu hakijaisha, pengine tunaweza tukaingia pale tukapiga hata picha ili turudi sasa kwenda tena kuomba ridhaa kwa wananchi ya kurudi kuendelea kuwatumikia wananchi. Kwa kweli hilo ni jengo kubwa, hilo ni jengo kubwa. Yaani tukimaliza lile jengo pale, kwa namna ambavyo ramani imepangwa ya hilo jengo pale, itakuwa ni miongoni mwa majengo mazuri makubwa na ya hadhi ya hali ya juu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nipende kuambia wataalamu wetu, waheshimiwa madiwani, kwamba hata kama tukiondoka ndani ya halmashauri hii, tutakuwa tumeacha alama kubwa sana ya jengo la utawala, ambayo jengo letu la utawala hili ambalo tunalitumia lilijengwa enzi za ukoloni. Kuanzia tupate uhuru leo ni miaka mingapi? Miaka mingi sana, zaidi ya miaka 60 tumepata uhuru. Kwa hiyo sasa sisi tunakuja kuvunja rekodi ya kujenga jengo la utawala ambalo litaleta hadhi ndani ya mji wetu wa Arusha na ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Umuhimu wa jengo hili kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa jiji la Arusha ina umuhimu mkubwa sana. Kwanza, jengo hili ni kubwa. Leo hii hapa halmashauri ya jiji la Arusha ofisi zote hazipo hapa. Kwa nini haziko hapa? Haziko hapa kwa sababu ofisi yetu ni ndogo. Ukienda kule ofisi za biashara ziko kwingine, ziko kule Kaloleni. Ukienda kule ofisi za TASAF ziko kwingine kule depo Kilombero. Ofisi za idara ya kilimo na mifugo iko kwingine. Ofisi zetu zimetawanyika kwa sababu tu ya jengo letu la kutolea huduma kuwa dogo. Kwa hiyo manufaa ya jengo hili likikamilika, ina maana kwamba ofisi zote ambazo zimetawanyika sasa zitakuwa pamoja. Mwananchi akitoka Arusha kwenye kata hizi labda Baraa, Tera au nje ya mji wetu wa Arusha, akisema nataka niende idara ya kilimo ya jiji, anafika kwenye jengo hili la utawala. Akitoka pale akisema anaenda kwenye ofisi za TASAF, kwenye jengo lile lile la utawala. Akitoka pale akisema anaenda TARURA, ni kwenye jengo lile lile moja la utawala. Kwa hiyo badala ya mwananchi kutoka Baraa au kutoka Tera anaingia halmashauri ya jiji la Arusha, anataka huduma ya injinia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila sana kama sitampongeza mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Mkuu wetu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha ambayo ina zaidi ya halmashauri, ina halmashauri 7. Lakini ninyi wenyewe mnajionea, ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, mkuu wetu wa mkoa namna ambavyo amekuwa karibu sana na jiji letu la Arusha. Ameshiriki nasi katika matukio mbalimbali, ametembelea miradi yetu ya kimkakati ambayo inaendelea, amefanya matukio hapa Arusha ambayo yamefanya pia watalii kuendelea kuupenda mji wetu wa Arusha. Kwa matukio yale ambayo mkuu wa mkoa amefanya hapa Arusha yamesababisha pia vipato vya wananchi mmoja mmoja kukua. Kwa matukio hayo yamesababisha pia mapato ya serikali, mzunguko wa shilingi ndani ya mji wetu wa Arusha kukua. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi kwa weledi ndani ya mji wetu huu wa Arusha. Lakini pia nimpongeze mkuu wa wilaya kwa namna ambavyo pia naye amekuwa karibu na jiji letu la Arusha. Amekuwa mshauri wetu pale ambapo tunaenda ndivyo sivyo, amekuwa akitushauri na kutuelekeza, na mara nyingi tumekuwa tunapokea maelekezo yake, na tukipokea tunaona kwamba pale pagumu panakuwa parahisi. Kwa hiyo nimpongeze sana. Lakini mwisho ya yote nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wa serikali, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, kwa namna ambavyo anafanya kazi ndani ya taifa letu hili kutuletea maendeleo. Nipende kusema sisi kwa mji wetu wa Arusha ametupendelea sana, ametupa miradi mingi sana ya maendeleo. Tuna kila sababu ya kumpongeza na kumshukuru, lakini pia tuna kila sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema na maisha marefu ili aendelee kuliongoza taifa letu hili la Tanzania, ambako kwa duniani tunasifiwa kwamba sisi ni kisiwa cha amani. Lakini pia nimpongeze tena zaidi kwa kututeulia viongozi wazuri. Ametupa mkuu wa mkoa mzuri, mkuu wa mkoa wa viwango. Ametuteulia mkuu wa wilaya mzuri, mkuu wa wilaya wa viwango, ambao kwa ujio wetu wa viongozi hawa ndani ya mji wetu wa Arusha, ndani ya mkoa wetu wa Arusha, tumeona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kupitia vyombo vya habari, nikupongeze sana, nikuombe Mungu tena akupe maisha mema na marefu ili uweze kutuongozea nchi yetu hii hapa, tuendelee kupata maendeleo, lakini pia nchi yetu izidi kuwa na amani.